Rais Rigathi Gachagua amekimbilia mkondo mahakamani katika pambano lake la kukabiliana na mswada wa kuondolewa ofisini. Gachagua akidokeza kuwa ni kupitia mahakama ambapo haki itatendeka na pengine kumpa nafasi nyingine ya kisiasa ikiwa bunge litapiga kura ya kumwondoa madarakani. Jumatatu, Mahakama Kuu ya Nairobi inatarajiwa kutoa maelekezo zaidi katika ombi lililowasilishwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance UDA Cleophas Malala, ambaye alitaka kuzuia majadiliano au hatua zozote kuhusu hoja ya kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua ofisini. Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Rigathi Gachagua, naibu rais anayepigania kusalia ofisini, na mahakama ikionekana kuwa mbinu mpya ya kuokoa nafasi yake uongozini. Jumapili, Gachagua akikiri kuwa mahakama ndiyo inaweza kuwa njia pekee na ya mwisho ya kuepuka kuondolewa ofisini. Gachagua akisema kuwa ana imani na taasisi hii kutetea na kulinda chaguo la Wakenya.
We have competent men and women in our judiciary who I believe will uphold the Constitution, protect it with their zeal, and always uphold and protect the will of the Kenyan people.
Gachagua akitumia kila nafasi kujinusuru, anatarajiwa kukutana na wabunge Jumanne. Jumamosi, wanasheria tajika wakiongozwa na wakili Paul Muite walikusanyika kwenye makazi ya Gachagua Karen, wakipanga mikakati ya namna ya kumtetea Gachagua kwa kuandaa ushahidi ambao unaweza kuwasilishwa mahakamani na bungeni. Baadhi ya ushahidi ambao utawasilishwa ni video na picha zinazoonyesha akiongoza kamati za baraza la mawaziri, kusimamia utekelezaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri, kuratibu mahusiano ya kiserikali kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, mahusiano na tume za kikatiba na ofisi huru katika masuala yanayohitaji serikali ya kitaifa ikiwa ni pamoja na bajeti, uundaji wa sera, utekelezaji wa mapendekezo, kuratibu mipango ya kusimamia utekelezaji wa programu na miradi inayofadhiliwa na washirika wa kimaendeleo, kusimamia mageuzi ya sekta ya umma, kupambana na pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya, majukumu ya kimataifa, ushirikiano wa kukabiliana na athari za ukame.
Article 1 of the Constitution says the sovereignty of this country rests with the people. And the institutions like Parliament and Senate exercise that power as a matter of delegation.
Hata hivyo, Gachagua ameibua hofu kuwa huenda mchakato huu na tuhuma zisizo na msingi dhidi yake zikajumuishwa. Maombi 12 yamewasilishwa katika mahakama tofauti katika juhudi za kuzuia kuendelea kwa mchakato wa kumng'atua ofisini. Ombi la hivi karibuni likiwa la polisi feki maarufu Joshua Iganjo katika moja ya kampuni zilizoorodheshwa katika hoja ya kumwondoa ofisini Gachagua inamilikiwa na yeye na jina lake linapaswa kufutwa kwenye rekodi za bunge. Tarehe 3 Oktoba, Gachagua kupitia wakilishi wake alieleza mahakama kuwa hoja ya kuondolewa kwake afisini ni tuhuma zisizo na msingi.
To drag the name of the majority director or shareholder into all this mess, to include him as a proxy, is at the very least to defame him, a way of tainting his image and reputation as an honorable member of this society.
Those who pursue me could just pursue me and allow my little brother to rest in peace.
Bunge la Kitaifa likiratibu kikao maalum siku ya Jumanne ambapo Gachagua anatarajiwa mbele ya bunge kujitetea dhidi ya tuhuma 11 zilizomo katika hoja ya kuondolewa kwake. Kesi zilizoko mahakamani zinaonyesha hali ngumu ya kisheria inayozunguka hoja ya kumbandua ofisini. Matukio ya Jumanne yakisubiriwa kwa hamu na Wakenya. Moige William, Runinga TV47, majengo ya bunge, Nairobi.